Ndugu mtazamaji, tunarudi tena kwa mara nyingine, tuko hapa Owensboro ni kwa ajili tu ya kutafuta vyanzo vya habari kupitia viongozi wetu wa siri ya Kentucky. Kumbuka tuko mwarakati, tumetembeza muda masaa 2 kutoka Lexington hadi hapa Owensboro, ni kwa sababu ya kutafuta vyanzo vya habari, kwa sababu malalamiko ni mengi, ni mengi, ni mengi, ni mengi. Na huyu ambaye niko naye hapa, mimi ni sio mwongeaji, atakwenda kuongea yeye mwenyewe, na baada ya hapo tutaendelea vipindi vingine. Uwe pamoja nasi mwanzo hadi mwisho, usitoke kwenye runinga yako, uwe pamoja. Kwa ufupi kabisa, watazamaji wa TKTV na Jayo TV wanapenda wajue wewe ni nani, kwa majina yako wewe ni nani?
Haya, asante, nashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunatanguliza Bwana Yesu asifiwe kwa sababu tuko wa Kristo.
Amen. Ni lazima.
Basi mimi kwa majina anaitwa Julienne Mzaliwa.
Kwa majina unaitwa Julienne Mzaliwa.
Ndiyo.
Na kwa wazifa wa Wabondo wewe unatumia kama nani?
Mimi kwa waifa wa Bondo, mimi ni Desiri wa hapa siri ya Owensboro, Kentucky.
Wewe ni desiri wa hapa Owensboro, Kentucky.
Ndiyo.
Mambo ni mengi ya wadesiri. Kuna habari ambazo zinatufikia za kusema kama wadesiri hawasikilize wananchi. Ni kweli?
Hiyo habari sio habari kabisa ambazo wanazisema tu ni watu. Kwa sababu gani? Kuishi na watu ni kazi. Ukiishi na watu ni kazi, lakini sisi kama Desiri, mimi kama Desiri wa hapa Owensboro, taarifa zote tunazifikisha, lakini tunakuwa na changamoto kubwa ajili ya uongozi. Uongozi wetu unakuwa na changamoto kubwa kwa sababu gani? Ukikuwa na watu wengi, wengine hawakusikii. Hata kama kunakuwa taarifa yoyote utaweza kuwa nayo, unafanya mkolo, tunasemaka mkolo sisi Wabembe, kwa sababu niko Mbembe Mbondo.
Yeah, unapaza sauti.
Napaza sauti. Jameni, siku fulani, tarehe fulani tukutanane ili tuongee mawili matatu ajili ya kuendelesha huduma yetu ya Emo ya Babondo. Lakini utajikuta na masaa mmepanga, lakini watu hawafiki. Unaona mnafika watu watatu, watu wanne. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo tunapata katika uongozi wetu. Basi unaona ni watu watatu, watu wanne, mnaahirisha. Jamani, tumeahirisha, lakini sasa tutatangaza kipindi kingine tukutanane, lakini unaona mnakutana na wale wale. Hiyo kabisa ni changamoto ambayo tunakutana katika uongozi wetu sisi wa Desiri ajili ya jamii zetu.
Na kwa sababu wao wanasema kama nyinyi mkisema, yani mkitamka mnatamka, hampendi kuambiliwa. Hasa hasa wakati wa vilio. Wakati wa vilio mkipanga mnapanga, na wakati mnapokongoa zile pesa, zile pesa hazifiki kama zinavyostahili. Kama vile tuseme zikiwa ni dala 2,000, zile dala 2,000 inawezekana mnaenda kuzipatia zile ambazo zitapitia kwenye maziko, mnafanya gisi utaratibu, lakini zile ambazo zinabaki zile amwambie watu zinabaki pesa kadhaa, mnaenda tu mnapeleka kimya kimya kwa yule mfiwa. Ni kweli
Hiyo sio kweli, wanatusemea uongo. Kwa sababu gani? Kama kilio kinafika, kunakuwa taarifa, state yetu imepatwa na kilio na ni siri fulani, basi utalalamika kwa jamii, kwa raia, jamani, tumepata kilio, na kama tumepata kilio sherti tukongoe. Kila watu wanakuwa na utaratibu wao. Kwa mfano hapa kwetu Owensboro tungali watu wachache, tuna idadi yetu ambayo tunakongoa. Ni idadi yetu, kila mtu ameshajua, tulipangilia sisi wenyewe tukatiki vema. Basi ikifika hiyo kipindi mnaanza kukongoa zile pesa.
Mnaikongoa kwa kila mwezi ama mnaikongoa wakati wa msiba?
Wakati wa msiba tunakongoa pesa, si tumeshatuma taarifa na wengine wameshasikia sema oh, kumefariki mtu katika state yetu ya Kentucky. Kwa mfano kama ni nani, ni Bowling Green wala ni Lexington, tunasema na watu wanasikia. Sasa tunaanza ukongoaji, tunapaza sauti.
Jameni, tumefiwa. Na kama tumefiwa, kila mtu anajua idadi ambayo tunakuwa tunatoa kila siku. Watu wanaanza kutoa. Na kipindi tunatoa pesa, sherti tuandike majina ya wale watu ambao wametoa pesa. Tukishaandika ile majina na kumtandao tunatupa kabisa ile majina. Kila mtu atajiona mimi jina langu ile na nimetia pesa. Lakini ule ambaye hajajiona manake hajatia pesa. Na ile wakati ya kwenda kukamata zile pesa tuzipeleke mahali husika. Wanapaswa kujua tumekongoa. Si kila mtu wanasoma ni wasomi. Na kama ni wasomi si wanaona jina langu na wanafanya calcul wenyewe. Kila mtu anafanya calcul. Tumefaa kama ni watu kama ni 20, inapashwa pesa ziwe hivi.
Na mnaweka kiwango kiasi gani kwa msiba?
Kwa sasa hivi sisi wakati tulikuwa na mtumishi Kafila Bulimwengu, kulikuwa kikao ikasemwa kila watu wakuwe na tia 2500. Tukafika hapa tukaambia raia, tumeambiwa hivyo, lakini sasa tukakuja kujikuta sisi ni wachache.
Ni wachache, hamwezi fikisha hiyo
Tukaangalia idadi ya watu ambao wanatumika. Tukahesabu, lakini tulikuwa tunakongoa zile pesa, zile pesa zilikuwa zinafika, lakini zile zilikuwa tunapata tulikuwa tunazipeleka mahali husika, na kila mtu ambaye alikuwa anatia pesa zake alikuwa anajikuta kwenye list, mimi nimetia au mimi sikutia, na pale pale anajifanyia hesabu mwenyewe, anajua hizi zimefika au hazikufika.
Na hivyo ndivyo gisi ilivyo. Ndugu watazamaji wa TKTV na Jayo TV, narudilia tena, changamoto inawezekana sisi wenyewe ndo tunaziweka mbele, kwa sababu wakati gisi amesema, kiongozi akisema kuna mkutano, huu mkutano unafika kama ni watu 3, 4, 5, itabidi airishe, na wakati akisairisha muda unaenda, na hayo mambo yasipotokea mnasema kama vile viongozi hawafanyi kazi yao. Na kuna hili lingine,
Ndio.
Wewe ni desiri. Na kama wewe ni desiri, mimi niko nauliza hili swali kwa sababu ni swali maswali ambayo watu wanajiuliza wenyewe kila siku.
Ndio.
Ni kufatana na wale wa protocol. Wale wa protocol mnakaa chini, mnahesabu pesa, mnapiga pesa wakati wa msiba, tuseme unatokea hapa Owensboro.
Ndio.
Mkishakaa chini mnapiga mahesabu kwa hichi kilio tutalisha na dala 2000, 3000. Mna uhakika zile 3000 zinafanya kazi sahihi kwa kisi mnazitoa?
Sawa. Kwa mfano kilio kikishatokea, tuna zile pesa zetu. Tunapanga tutalisha watu udala 2000. Sherti wale wa protokoli wataenda sokoni, watanunua vile vitu vya kula na watakuja na maresiti.
Kwa sababu kusha kama ka mchezo fulani, sipendi kuitaja hii siri. Unakutana
Unajua siri hapo? Tuambie hiyo siri tuijue na sisi.
Mimi sipendi ningie manani mabifu, lakini wakati nikibahatika kufanya naye interview, nitasema na nitamwambia, kwa sababu ndio kazi yetu. Kuna wanasema kama ukishachaguliwa kuwa mtu wa protocol, wanatafuta watu yako ya mgongo.
Ndio.
Fulani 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 fulani, kwa sababu mtavichiana siri nyewe kwa wenyewe mule. Kama ni 2000, mnakamata 1000 ndio mnatumikisha, zingine 1000 mnaweka mfukoni. Ni kweli?
Kwanza
lakini nimeshasikia na kuna wengine watu wakadhibitisha hilo.
Kwanza ukiwa unachunga watu ni mzigo mkubwa. Na kipindi cha pesa hata mtoto wako hawezi kuamini. Pesa ni pesa. Lakini hauwezi kuchagua watu wamoja na kuwa nao mgongoni aseme hizi pesa hizi tutapata hizi tutazichunga, tutazichukua. Kwanza ni kilio. Mnakongoa pesa za mtu ambaye amefariki, tena muanze kuiba. Hata kama uko na conscience itaweza kuwa ni kweli, hiyo sio kweli, ni uongo. Tunakongoa pesa, wa protokoli wameshakuwa pale muda mrefu. Tunakongoa pesa, jamani, tutanunua hiki na hiki na hiki, nendeni sokoni. Wakitoka sokoni kutakuja maresiti, tutafanya contrôle, tutajua pesa kadhaa zimenunua hiki na hiki na hizi zimebaki. Lakini aseme uwe na mtu nyuma kwa sababu mchukue kapesa kadogo, hiyo sio kweli. Sisi ni Wakristo na tunatumika na ukweli na tunakaoga ndani yetu.
Lakini kuna Mtu akiwa kama wewe unaweza weka mke wako nani mume wako kuwa protocol?
Hapana, siwezi nikamweka.
Unaweza kumweka.
Nitamweka kwa nini? Mimi ni Desire, kwa nini nimweke mume wangu awe protokole?
Eh?
Na kuna wengine jamii, mna watu wengi, tutawachagua wanaume na wanawake.
Si ndo kwa mchezo.
Kale kamchezo akaweza kakua.
Kwa nini nikiweka mume wangu pale?
Nimtie mume wangu kwa nini na wengine wako watafanya kazi?
Si kale ka mchezo kale.
Hatuna mchezo, ni uongo wa watu tu. Ukiona kama unaishi na watu na unaongoza watu, sherti uwe mvumilivu na vingine kudharau. Hata kitu kinyaufanya utaambiwa umefanya.
Ndugu mtazamaji, mama tuko tunamuuliza mama hapa, japokuwa ni Desire lakini ni mama, kwa sababu kuna kamchezo fulani ambao katika vyumba vyetu vya studio watu wameshatufikia na kutuambia kama hebu jaribu kwanza kufanya interview moja mbili tatu na mtu fulani, lakini kwa macho ya nyama inawezekana yanaona, lakini ushahidi haupo. Bwana mama kaweka mme kuwa protocol kwa sababu ya kale kamchezo kale, na kama unafanya hivyo basi mtoe. Kwa kweli ni ujasiri gani ambao unao wakati unasikia mtu yule ambaye anakujua, unamjua, anakuambia nyie ndio mnakula franga zetu?
Ndio. Mimi nitakuwa na ujasiri kwa sababu ile kitu sijakifanya. Unaona wengine hata kama ameambiwa amefanya kitu na hajakifanya, unamuona iko tu bien, lakini ule mwalifanya sasa pilipili yenye kukula haiwezi kakuwasha.
Ambaye hawezi kukuacha.
Utaona hata mtu mmoja yuko pale, mnasema maneno aseme ni mie, ni mie, ni wewe, hatujakutaja, manake yule anahusika. Lakini mimi nina ujasiri kwa sababu nafanya kazi yangu. Kwanza nimejitolea kutumikia jamii. Hakuna pesa tulipwi, lakini kama tumejitolea, tunapaswa kujitolea na hali na mali na kila kitu. Hiyo mchezo kwetu hakuna. Hapa mimi nasema ni hapa kwangu Owensboro. Kama huko fasi zingine siri wanafanya hivyo, lakini sisi hatujafanya hivyo. Na hapa kwetu waraia, jamii yetu haijasema siku moja hilo. Akose ni huko. Hizi siri yetu hamna. Tuna uaminifu kabisa, sijasikia na sijawahi.
Anaona cameraman yuko anaandika pale. Una neno la kusema bwana?
Atuambie tu kazi ya Desire, kazi yake ni ipi katika hii state ya Kentucky?
Kuna swali kusema kama kazi yako hasa ni ipi?
Wewe kama Desire.
Asante.
We kama Desire.
Asante, nashukuru. Mimi kama Desire, kazi yangu ni kazi ya kuchunga watu, kuangalia matatizo yao, kusaidiana kutatuliana matatizo. Kama kuna wagonjwa tunawaangalia, kama mwenzetu amefiwa tunaenda kumuona, kama wageni wanatoka kwetu nchini, sherti tufanye hatua yetu, twende kuwaona, tuwakaribishe na tuwatambulishe sisi njoo wakubwa hapa, huyu ni Seke, huyu ni nani, watujue, mujisikie huru, mmefika na mmetukuta. Hiyo ndio kazi ya Desire. Desire hana kazi ya kusema umesikia watu wamekuja unajilalia nyumbani kwako. Unasikia kuna mgonjwa au shughulike. Unasikia mtu ana matatizo au shughulike. Desire ni kama mama mzazi, anapashwa kushughulika na watu wake na jamii yake.
Kwa kweli Desire ni mama mzazi na akiwa mwanaume ni baba mzazi. Shika hilo, ukishika hilo litakusaidia mahali popote uendapo. Neno moja kwa jamii.
Basi mimi kama Desire wa hapa Owensboro, Kentucky, neno moja kwa jamii, tushirikiane pamoja, tusiwe na ile maneno ya kusikia sikia, kwa sababu wengine wanasikia, nimeshasikia Wadesire wanaiba wanafanya. Tuungane kwa umoja, tushirikiane kwa umoja, ili sisi tubebe hiki kitu cha Wabondo. Ni chama chetu. Unasikia eno yetu yetu eno betu Bafulia longa batende eno yetu Na sisi tunasema eno yetu, na sisi Wabembe eno yetu.
Eno hiyo. Eno yetu.
Tushirikiane kwa umoja, tupendane. Na kama unaona Desire amekukosea, kama unaona amefanya kosa, muende, si ni mwanadamu. Yeye ni mwanadamu, sio Mungu. Umwambie Desire 1 2 3, mtakaa chini na mnamaliza.
Kwa kweli kweli mambo ni mazito tena mambo ni matamu, tungiliendelea lakini tunaona muda kwa kweli umetutupa, ni changamoto. Na mama amesema ya moyoni. Ngoja nikwambie kitu kimoja, tuwe na imani na viongozi wetu, tuwe na imani na viongozi wetu, kwa sababu unapomlinda kiongozi na kiongozi naye anakulinda, kwa sababu kila mgeni akija huwa halali, anahangaika, anaenda huko na huko. Basi uwe pamoja nasi, usikose kulike, kushare na kucomment. Ingia kwenye channel yetu ya Jayo TV na TKTV. Pia shusha comment yako pale, tunapenda tuwe bora zaidi leo na kesho. Mimi jina langu ni yule yule, niite jina ambalo lile unalolijua wewe, na nyuma ya kamera ni Bwana Papa Lazaro. Ciao.